Hii ni moja kati ya klipu ya video iliyopostiwa sana huko mitandaoni, na hii klipu haijapostiwa sana na wafuasi wa Chadema, bali imepostiwa zaidi na upande wa pili, yaani mahasimu wa Chadema. Hapa nikimaanisha imepostiwa na baadhi ya makada wa Chama cha Mapinduzi CCM na Chauma. Klipu hii inamwonyesha mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu akilalamikia swala moja toka kwa viongozi wa Chadema wa chini yake waliopo uraiani au wanaongoza chama kwa sasa. Tena hapa Lissu ameonekana akilalamikia kwa kuonesha kabisa mkunjo wa sura, yaani ya kwamba hakufurahishwa. Je, Tundu Lissu alikuwa akilalamikia nini na kwa nani? Basi baki na mimi mpaka mwisho. Hii ni Mseto Media, asante kwa kutuchagua. Na wewe ambaye ndio mara kwa kwanza kututizama, tafadhali ni kusibonyeza maneno subscribe pamoja na alama ya kengele ili wa kwanza kuzipata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu ama kifaa chako pale tu tunapoziweka. Hii ni moja ya klipu ya video iliyopostiwa zaidi na mahasimu wa Chadema Julai 21, 2026, na klipu hii ilikuwa ikimuonesha mwenyekiti wa chama hicho Tundu Lissu akiulalamikia uongozi wa Chadema uliopo uraiani kwa watu waliohudhuria kusikiliza shauri lake mahakamani ni wachache, akidai uongozi huo huenda haukuhamasisha wafuasi wa Chadema na Tundu Lissu vizuri ili kujitokeza. Hapa Lissu anasikika akiita katibu mkuu, watu ni wachache huku. Nasema watu ni wachache manake mobilization ni ndogo,
Katibu mkuu, watu ni wachache. Nasema watu ni wachache, manake mobilization ni ndogo. Haya, haya.
akimaanisha anasema watu ni wachache mahakamani, maana yake uhamasishaji ni mdogo. Lissu hapa alikuwa akiulalamikia uongozi wa Chadema ambao upo uraiani chini ya makamu mwenyekiti John Heche, lakini siku hiyo alifikisha ujumbe huo kwa katibu mkuu Chadema John Mnyika ambaye ndiyo kiongozi wa juu alifika mahakamani Julai hiyo 21 kutokana na ratiba za kikazi viongozi wa Chadema wanazojipangia kila mara. Video hii imeonyesha wazi Lissu anapenda anavyofika mahakamani akuta wafuasi wengi waliojitokeza kuwa pamoja naye katika kesi zake, kitu ambacho mahasimu wengi wa Chadema walikwenda kutumia video hii kama fimbo, wakiposti na kusema umeona watu wamechoka na kuanza kutokwenda mahakamani mpaka mwenyekiti ameogopa na kuanza kulalamika. Lakini ikumbukwe shauri hili lilikuwa likiendelea mahakamani ni lile shauri dogo ambalo lilifunguliwa na mawakili wa upande wa Tundu Lissu wakilalamikia mamlaka ya magereza kuwanyima kuonana na Tundu Lissu kwa faragha pale wanapotaka kuongea naye. Hivyo hii haikuwa ile kesi kubwa ya kitaifa inayotizamwa na watu wengi kabisa, kesi ya uhaini. Kwa maana hiyo, wapo wanaosema tusubiri tuone kwenye kesi kubwa, je, ukumbi wa mahakama utakuwa na watu wengi zaidi ya hawa ama itakuwa vipi? Hii hapa ni Mseto Media. Ukiweka maoni yako hapa chini, sisi tutasoma na tutakujibu. Karibu sana.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.